Hospitali. Haya mambo ya hela yatajulikana huko huko.
Vipi baby? Mbona unalia? Kuna shida gani?
Seki, mama yuko hoi sana na tumeshampeleka hospitali, lakini tatizo ni moja, yaani hatuna hela kabisa ya matibabu ya mama. Maskini mamangu, naweza kumpoteza muda wote.
Hapana. Usiseme hivyo mpenzi. Mungu ni mwema na mama atapona tu. Kwa hiyo hupaswi kulia kila siku. Kwani unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya matibabu?
Inahitajika kama 100,000 hivi kwa ajili ya matibabu kutokana na ugonjwa wake.
Na mimi hapa hela sina. Ila ngoja niende kwa jamaa yangu Chela. Anaweza akanikopesha hiyo hela. Sawa.
Sawa, mimi nakusubiri hapa.
Kaka, wewe umekuja kumtafuta Sheikh Kaponya au umeletwa na mambo yako mengine? Sorry. Mimi sigagi namba kwa watu nisiowafahamu.
Sijui nafahamu anapoishi.
Tuliza boli, umeshaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Mimi namfahamu vizuri sana, ila ukinipa hela namuendea hadi hapa.
Yeah.
Yaani mdada mzuri kama yule weza kumpata kwa shilingi 10,000. Ongeza hela bana, acha ubaili.
Haya, na hii hapa.
Hapo sawa. Usubiri hapa hapa, naenda kukuletea.
Kiukweli nitafanya kila njia ili nimpate Suzana, yaani kwa gharama yoyote ile. Suzana, wewe ndiyo furaha yangu.
Habari vipi?
Yeah, safi bana.
Ah, kwema. Chela. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nilikuwa naomba uniazime 100,000. Maana na mgonjwa hospitalini. Nitakurejeshea hivi punde.
Nani anaumwa?
Na mko wangu.
Mimi siwezi kusaidia hiyo pesa. Hata kama nilikuwa naumwa mama yako mzazi.
Alafu Uwezo, kwa nini uhangaike na familia isiyokuhusu?
Ni sawa, lakini mimi ndio msaada pekee ambao naweza nikawasaidia. Kwa naomba unielewe kwa hilo.
Uwezo, tatizo mmemaliza chuo, mnabagua sana kazi za kufanya. Fanya hata kazi ya kubeba zege umsaidie mamko wako.
Chela, ni bora ungekataa kunikopa pesa kuliko kunisimanga kiasi hiki. Haya ni maisha tu, na hii ni dunia. Leo kwangu, kesho kwako.
Vipi baba? Umefanikisha?
Hapana. Ila ngoja nimpigie kaka Beka. Nadhani anaweza akatusaidia. Habari sio nzuri kaka. Huku Mama Suzana anaumwa sana. Nataka unisaidie kitu kimoja. Lazima kama 100,000 hivi kwa ajili ya matibabu yake. Sawa kaka. Uwe na mchana mwema.
Amesemaje?
Amesema ana hela. Ila naweza nikaenda hospitali nikaongea na wale madaktari ili wamtibie mama. Alafu kuhusu malipo pesa yao nitawatafutia.
Uwezo. Hivi unakisikia unachokiongea? Imekuwa hospitali ya baba yako sasa. Yaani wanaume wengine bwana.
Suzana.
Oa mwanangu Kiki.
Oa.
Unataka kuniambia kwamba yule mshamba aliyekuharibia mingo yako kwa yule manzi bado hujampata?
Sijampata mwanangu. Sema nini? Kwa dogo janja mmoja akasema anaweza kuwa anamjua. Kwa nataka nimcheki mida ile nipangilie misondo.
Oa we, fanya kweli mwanangu. Nataka nimsome kesi noma. Ajui kwamba hii 92.
Maisha hii. Sisi ndio watoto wa 92 new brand. Izinga nganga kushiba yule mfeto mma. Mma.
Mma. Mama mtu, mbona siku hizi sielewi? Maana umebadilika sana. Yaani ile inafikia dakika za mwisho muone nakuwa sielewi kwa ajili yako.
Kiukweli King Boy, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Maana kweli nakupenda sana. Lakini mimi kama mwanamke natamani wewe uwe kama wanaume wengine. Yaani uache kuvuta bangi, pia uache na wizi.
Kiukweli mchumba, wizi naweza nikaacha. Lakini dozi hiyo naona itakuwa ngumu. Lakini mbona na force kila kitu na unapata unachokitaji? Tatizo nini mchumba?
Ni kweli. Lakini mimi natamani siku moja wewe uwe kama wengine. Hata nikikupeleka nyumbani usiwe kama Mbosso hawatakubali.
Sema nini? Neno lako kwangu ni sheria. Mimi nitaenda kuongea na Kiki na kila kitu kitaenda unavyotaka wewe. Sawa mama.
Ndio maana nakupendaje.
Suzana, mbona unalia na umekaa huku peke yako? Shida ni nini?
Hamna, sina tatizo lolote. Unaweza ukaenda tu.
Sura yako na maneno yako haviendani kabisa. Kama kuna tatizo lolote naweza kukusaidia, niambie tafadhali.
Ni kweli mamangu ni mgonjwa sana, na mpaka sasa tunavyoongea yupo hospitali.
Pole sana. Sasa kama mama anaumwa, kwa nini umemwacha peke yake hospitali na wewe umekaa huko?
Kakaangu, nilikuwa natafuta hela kwa ajili ya matibabu ya mama, lakini nimekosa kabisa.
Kwani wanahitaji shilingi ngapi?
100,000.
Kumbe ni hiyo tu. Hii ni 200,000. Laki utalipa na ingine utafanya matumizi.
Asante.
Hii ni namba yangu ya simu. Kama kutatokea tatizo lolote nipigie, ili mradi mama apone. Jenifa, umeniita hapa lakini umekaa muda bila kuniambia chochote. Unajua nataka niende kazini.
Ni kweli kaka, lakini nahisi kuwa nitakukosea adabu kwa ninachotaka kukwambia.
Hapana, kuwa huru dada yangu, maana mbona mimi nimekuwa nakwambia mambo mengi kuhusu mimi. Una maana gani kusema utakuwa unanikosea adabu?
Ni kweli kaka, maana wahenga walisema mficha maradhi kifo kitamuumbua. Kaka, Kuna mkaka mmoja mimi nimetokea kumpenda sana. Sidhani kama atazingatia hisia zangu.
Cha msingi wewe kuwa muwazi kwake. Nahisi atakuelewa.
Ina maana hata uniona ni mimi ni msichana nisiyekuwa na maadili?
Mwanaume anayejitambua hawezi kukuona hufai kwa sababu ya kueleza hisia zako kwake.
Sawa, nitajaribu.
Usiseme utajaribu, bali fanya kweli.
Yaani mama, huyu Mwamina anapochafua nguo. Ona.
Sasa wewe unamsema mwenzio, mbona nao ulikuwa hivyo hivyo? Tena ndio ulikuwa ukibeba madongo yako ukienda hivi ukirudi, nguo hata haijulikani rangi. Mwanangu Suzana, hivi unajua Uwezo ni mwanaume bora sana kwako. Kama ameweza kulipa pesa zote hizo kwa ajili ya matibabu yangu, Mungu ambariki sana huyu kijana.
Mama, pesa za matibabu wala hajatoa Uwezo.
Unataka kuniambia pesa zote hizo ukatoa nani kwa ajili ya matibabu yangu?
Kuna kijana mmoja ndo alijitolea hivyo, tena bila malipo yoyote.
Unataka kuniambia una mahusiano mengine tofauti na Uwezo au mimi ndio sijakuelewa vizuri?
Hapana, sina mahusiano naye. Sema yeye ndo alihitaji mahusiano na mimi, ila nilimkatalia kwa sababu nampenda sana Uwezo.
Sawa mwanangu, lakini akufurahi kwa dhiki ndiye rafiki. Sasa unawezaje kumkataa mwanaume kama huyo jamani? Hebu uje amlete siku moja nije nimpe shukrani zangu za dhati.
Sasa mbona unampa sifa mtu mwenyewe hujamuona? Ila mi bado nampenda Uwezo, hata kama hakunisaidia wakati wa matatizo, lakini juhudi zake niliziona.
Sawa mwanangu, lakini unatakiwa kutambua kitu kimoja. Woga wako ndio umaskini wako.
Lam, kuna kitu kinanikosesha amani ya moyo kabisa.
Ni kitu gani hicho Uwezo? Niambie ili nipate chanzo cha kuweza kukusaidia.
Najikuta na hatia sana kwa kushindwa kutimiza majukumu yangu kwa Suzana. Mama yake Suzana ni mgonjwa na Suzana alinifuata hapa ili nimpe hela ya matibabu, lakini nikakosa msaada wowote. Yaani namaanisha nilikuwa sina pesa kabisa.
Uwezo, kwa nini hakuja kwangu na kunieleza shida? Mimi niweza kukusaidia. Ehe, ikawaje?
Alitoka amekasirika sana. Mpaka sasa tunapoongea nikimpigia simu yangu hapokei na wala hata message zangu hajibu.
Pole sana ndugu yangu. Inatakiwa uwe mvumilivu, maana siku zote mkono mtupu haulambwi. Lakini ungeenda hadi kwao, nadhani ungeweza kupata suluhu ya hili jambo.
Uko sahihi. Ngoja nifanyie kazi ushauri wako.
Sawa. Lakini Uwezo, unajishughulisha na nini hapa? Yaani una kazi gani mjini hapa?
Kiukweli kwa sasa sina kazi, ila kuna kazi naisubiria kwa sababu nilituma barua ya maombi na tukafanywa interview, kwa nasubiri majibu.
Ah, sawa. Haina shida.
Asante sana baba. Baba, pia nashukuru sana kwa msaada wako. Umenifanya niwe ni mwenye afya njema kwa sasa. Mungu akuongezee ulipotoa.
Usijali mama, sisi binadamu sote tunapita. Inapotokea kama unaweza kumsaidia binadamu mwenzio, inapaswa kufanya hivyo.
Kwa karne hii watu kama wewe ni wachache sana.
Vipi lakini kwa sasa afya yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu nimepona kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo mama, lakini naomba uniruhusu kuondoka, maana kuna mambo natakiwa kwenda kuyaweka sawa. Nitakuja kukujulia hali wakati mwingine.
Sawa baba, karibu tena.
Asante.
Suzana mwanangu, huyo ndio mwanaume sahihi kwako. Unataka atoke mbinguni aje kama malaika?
Mama, imekuwa hivyo tena.
Mkataa pema pabaya panamuita.
Mimi ndo kontaa wa mji huu. Wewe toa pesa, alafu mimi nitamtafuta mpaka anapoishi.
Oa mdogo wetu, una uhakika? Tambua kwa tapeli atapeliki. Sasa ukinizingua, mimi nakuzingua mara hizo mara mbili.
Sasa unaonekana unanitisha. Ina maana hutaki msaada wangu? Basi kamtafute mwenyewe.
Ah, mdogo wetu, sina maana hiyo, ila sipendi sana miaisho, tunajua zile. Kwani ulikuwa unataka kama shilingi ngapi?
Kwa kweli ni familia, nipe mwekundu.
Ah, bakula tena au sio? Imeisha hiyo. Sema nini? Sisi ndo wauni. Alafu tukitaka jambo letu, waga tuko hivi. Mradi tu mambo yanyoke. Kwanza mdogo wetu, wewe namba ngapi? Make unaonekana mjanja mjanja sana.
Mimi namba 112.
112? Wadogo. Namba zinaishia 92 ujue. Alafu 92 wenyewe ndio sisi sasa. Hizi nganganga kushiba yule mpeto mma. Wewe mia na ngapi? Wewe dogo, mbona una hatari wewe?
Mama, naomba ongea na Suzana, maana amebadilika sana. Hivi nikimpigia simu yangu hapokei, wala hata SMS zangu hajibu.
Usijali baba, nitaongea naye tu. Lakini uwezo, mimi ninavyojua mtu na mahusiano naye hawezi kufanya hivyo bila kuwa na sababu. Wewe umemfanya nini mwenzio?
Mama, kuna wakati ugumu wa maisha unasababisha kumkosa unayempenda. Kipindi unaumwa alikuja kuomba pesa ya matibabu. Kwa sababu sikuweza kumsaidia, nadhani hicho ndo chanzo cha kuweza kunibadilikia.
Jamani, mbona Suzana amekuwa hivyo? Ina maana yeye ni mtoto mdogo hajui kuwa kuna kukosa. Usijali baba, kuwa na amani, nitaongea naye tu, naamini atanielewa.
Asante sana mama, nafurahi kusikia hivyo, maana yeye kwangu ni mfano wa tiketi. Siwezi kwenda sehemu yoyote bila tiketi.
Usijali, kama yeye ni tiketi kwako, basi kuwa na uhakika lazima usafiri. Tena nunua na kinywaji kabisa ili ufurahie safari yako.
Eti kiukweli nafurahi kupata mama kama wewe. Mama wote Tanzania wangekuwa kama wewe, wana uwezo wa kuwashauri watoto wao, mimi naamini nchi ingekuwa mbali sana. Mimi naomba niondoke mama yangu. Uwe siku njema.
Kwa mwanamkiki. Ndio kusema dogo janja mwenyewe ndio huyo. Mbona mieyusho na hajaleta ripoti yote ile kwetu?
Ripoti zote nimeshaleta. Kwa hiyo msio mna haraka. Lengo nataka nimefika hapa.
Ukileta mrejesho mdogo wetu usiongee sana. Afusha kula kitanzi ujue. Hapo utakiwa kuwa mpole tu. Yaani tula mani mjita mfeto ena. Oa. Afu yule mshamba mwenyewe yule. Kumbe dogo mwamini msema kweli eh?
Sio huyo.
Unamaanisha ndo yeye?
Oa ndo yeye.
Tuishi naye.
Nyie. Ah. Umeona mtafuta shemu Uwezo. Mama yangu sitakuwaje? Ah, shit.
Kiukweli nipo kuna kitendawili kizito rafiki yangu, hadi nakosa maamuzi, maana Uwezo nampenda na Mayongo kaanza kuteka moyo wangu taratibu.
Kwani tukiachana na yote haya, ni mwanaume gani anayeweza kuhudumia vizuri kati ya hao? Maana mimi hapo simfahamu hata mmoja.
Mayongo anaweza kunihudumia, lakini Uwezo nampenda kutoka moyoni, maana mahusiano yetu yameanzia chuo.
Acha ushamba shoga yangu, yaani wache kupata huduma nzuri eti kwa sababu ya mapenzi. Ujue Suzana wewe ni piskali sana, sema huyo Uwezo wako ndo anayekufuja. Hebu mkubalie mkaka wa watu ili uenjoy maisha. Ina maana unapenda ambavyo unasuka kila siku twende kilioni umbadilishe sana nywele za uso.
Ngoja nitaitafakari kwa kina, maana wanaume huwa hawatabiriki pindi anapokutafuta. Wakishakupata tu wanakugeuza mafungu ya nyanya.
Usiwaze shoga yangu, uoga wako ndio umaskini wako. Bahati hiyo ningeipata mimi sasa, mbona ningekuwa nishachangamkia fursa kitambo.
Yaani yeye uishi maneno.
Hivi mwanangu, umefikia wapi katika maamuzi yako kuhusiana na Uwezo?
Napata mtihani mama, kwa sababu nimetoka mbali na Uwezo. Kwa hiyo kumwacha ghafla sio rahisi.
Mwanangu, hata wewe umeshamchoka Uwezo, na ndio maana hupokei simu zake wala kujibu meseji.
Mama, wewe nani kakupa taarifa hizi? Maana sijawahi kukwambia jambo hilo.
Ulizani siri. Ameniambia huyo huyo kibwengo wako. Amekuja hapa anajiliza, "Oh mama, nampenda Suzana, mama naomba unisaidie."
Ala. Na ukamjibuje?
Unajua tena mamako anavyojua kupretend. Nikamwambia usijali baba, nitamwambia tu na yatakwisha. Basi akaondoka akiwa na furaha mwenyewe. Ila kwa sasa sitaki hata kumsikia masikioni kwangu.
Mama, Yamekuwa hayo tena. Mimi nilifanya hivyo kwa uwezo ili kumpima nione kama ananipenda kweli.
Sasa nasema hivi, Mayongo ndio chaguo jema kwako. Unataka unikoseshe hela za vikoba kwa upumbavu wako?
Halo, mambo.
Poa, nani mwenzangu?
Mimi ni yule mdada ulionipa namba yako barabarani nikiwa kwenye bajaji.
Okay, nimekupata. Niambie.
Tamaduni za Kiafrika hakijazoeleka hiki kitu. Nitangulize samahani kama nitakuwa nimekukosea. Awali ya yote nianze na kujitambulisha. Mimi naitwa Jenifa. Wewe je, unaitwa nani?
Naitwa Uwezo. Haya, nenda moja kwa moja kwenye pointi yako ili nikuelewe.
Oh, Uwezo. Samahani. Uwezo. Tokea nimeanza kuonana mimi na wewe, nimejikuta na adapti vitu vizuri sana kutoka kwako. Hivyo inanifanya kukupenda. Naomba unikosee, maana ndoto zangu siku zote ni kupata mwanaume mwenye msimamo kama wewe.
Pole na hongera kwa ujasiri wako, maana ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya ulichokifanya. Ila umechelewa. Mimi nina mahusiano yangu tena yenye malengo.
Samahani. Vipi lakini naruhusiwa kuwa hata na kujulia hali au hata hiyo itakuwa ngumu kwako?
Salamu ni kawaida kwa maisha ya binadamu, ili mradi ni kwa nia njema.
Sawa, asante. Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Umependeza sana mama. You look stunning.
Thank you. Lakini mwonekano huu umeuandaa wewe.
Usijali. Vipi lakini kuhusu ombi langu? Maana kiukweli najikuta nimezama mazima.
Mayongo, kiukweli mimi nina mtu wangu na tumeshaidiana kuoana.
Unataka kuniambia ameshatoa posa au ikoje?
Hapana, ila ndo alikuwa kwenye mpango huu.
Sasa kumbe uko huru. Na kwa kukuhakikishia hilo, mimi niko tayari kutoa muda wowote kuanzia sasa, kama tu utaniridhia.
Mwenzio naogopa.
Suzana, hupaswi kuogopa. Unatakiwa kujua wewe ni mwanamke mzuri sana na hutakiwi kula kwa jasho, maana wewe ni pambo la nyumba. Unatakiwa kusubiri kitu kimoja tu, kuzaa kwa uchungu. Karibu.
Situmiagi.
Kunywa kidogo tu kwa ajili yangu.
Sijawahi kabisa.
Sawa, nimekubali hujawahi, lakini jaribu.
Machungu kweli.
Wala hata sio chungu. Kama utaizoea, naamini utaipenda. Siku moja utakuwa unakunywa mpaka likreti lizima.
Wewe Kiki, Ndiko tumfanyie kitu mbaya yule boya mpaka ajue kama peponi tulileta masela.
Poa. Poa mwanangu. Yaani mimi na usongo naye. Yaani wewe ndo ataamini kuna watu na masela. Alafu masela wenyewe ndio sisi sasa. Kuna mbili new brand.
Sema nini? Mchumba anazingua. Anasema ni achane na hizi mingo. Sasa tutaishije hapa mtaani?
Kwa ndo kusema Emi atake wewe msela wangu au? Ni wewe appreciate kabisa hicho kitu.
Hapana. Sema nini? Mimi namuelewa sana yule mchumba.
Ajishikilie wewe. Tangu lini muone akaongozwa na mapenzi? Wewe 32 nini? Kaza babu.
Nimekuelewa mwanangu. Siwezi kusaliti ukawa kwenye sherehe za uhuru.
Huyu ndio King Boy namjua mimi sasa. Yo master. Yo. Safi.
Mwanangu Suzana, mimi naenda kijijini kamsalimia bibi yangu, maana hali yake kiafya haiko vizuri.
Sawa mama, ila tutakumisi kweli. Kama mwamini sijui itakuwaje.
Safari sio kifo, kwa hiyo nitarudi tu. Mwamini nilimpa taarifa toka jana, kwa hiyo ameenda shule analitambua hilo.
Hapo sawa, maana angenisumbua sana. Basi mimi nikutakie safari njema, ila mwenzio leo nina mtoko na mayongo.
Wacha we. Ila mwanangu sasa unatakiwa mzingatie sana huyu kijana. Mchuzi wa mbwa unywa bado wa moto.
Hey! Mbona moto?
Uwezo. Vipi mrejesho wa kile nilichokushauri? Umefikia wapi?
Nilienda mpaka kwao, japo sikumkuta. Niliongea na mama yake na akasema kwamba akija ataongea naye, lakini mpaka sasa siona mabadiliko yoyote.
Uwezo. Yule si ni Suzi yule? Suzi.
Ndio yeye. Hebu subiri.
Agiza chochote kipendacho kinachoweza kukonga yako moyo.
Chochote utakachokuchagulia wewe.
Mimi napenda uagize mwenyewe ili mambo yapendeze zaidi. Vipi, mbona umeshtuka kiasi hicho?
Suzana, ina maana napokupigia simu yangu upokee, wala SMS zangu ujibu. Kisa ni huyu jamaa ndo kaiteka akili yako.
Wewe kuwa na heshima basi. Wewe unakuta watu tuko kwenye starehe zetu, halafu unaanza kutuletea fujo.
Ah, sio hivyo. Mimi naongea na Suzana. Suzana, wewe ndio kunifanyia hivi?
Sikiliza nikwambie. Suzana hakupendi tena. Angalia alivyopendeza. Kwa sasa sio hadhi yako tena. Eti baby. Si humpendi tena?
Suza, ni kwa nini unanipa adhabu ambayo haiendani na kosa langu? Kumbuka tulipokuwa chuo tulipeana ahadi gani? Leo ni wakunidhalilisha kiasi hiki?
Wewe bwana, acha uchulo. Mtoto wa kiume unawezaje kulia kisa mapenzi? Tafuta hela. Yaani tia hela.